Nikuombe mheshimiwa, ambaye umepewa kwa kipande haka, angalau uweze kusalimia ili wanafunzi hao wajue kwamba wewe ndio rais hapa.
Nikwambie, nikuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi hii tumeifanya kwa uadilifu mkubwa, na kwa kweli kwa mkoa na wilaya ya Singida tumekwenda vizuri mpaka sasa. Kazi kubwa tumeifanya kwa mafanikio makubwa sana. Mambo yote ambayo tumeyafanya kwa sehemu kubwa ameongea Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo mimi sitapenda kurudia nini tumekifanya, lakini kama wauza duka tunapenda kwenda na takwimu, kwa sababu anasema mali bila daftari hupotea bila habari. Kwa hiyo sisi lazima tuwe na daftari ili tukikaa na mwenye duka tumwambie ulitupa shilingi ngapi, tumefanya hivi. Moja jukumu kubwa tulilofanya, nianze na upande wa halmashauri ya manispaa ya Singida. Tulikuwa na malengo ya kukusanya fedha katika bajeti iliyopita bilioni 5.1, lakini kiasi kilichokusanywa mpaka tarehe 30 mwezi Juni ni bilioni 5.2, ikiwa ni ukusanyaji wa asilimia 102, kwa tulivuka malengo kwa asilimia 2. Lakini sio hilo tu, katika makusanyo ya maduhuli ambao manispaa iliweza kukusanya bado tumeweza kutumia vizuri. Tumeweza kupeleka asilimia 10 kama ilivyoelekezwa, lakini pia zile asilimia 30 kwenda kwenye miradi ya maendeleo. Kwa mara ya kwanza manispaa ya Singida imeweza kununua magari ya taka mawili. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo imefanya, na hiyo kutoka fedha za ndani. Lakini kwa mara ya kwanza manispaa ya Singida imeweza kujenga kituo cha afya Mtipa kwa milioni 500, na hiyo ni historia kubwa, haijawahi kutokea. Na hizo tunazungumzia ni fedha za ndani. Lakini upo mradi wa machinjio ambao umeanzishwa, tunataka kuhamisha machinjio yote hapa katikati ya mji. Imekuwa ikipigiwa kelele sana na wananchi kwamba imekuwa ikileta kero, adha ya harufu mbaya, kwa hiyo tunahamisha machinjio kupeleka kule Gaida, na tayari manispaa ameanza ujenzi wa machinjio mpya. Haya ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeweza kuyapata katika kipindi hicho. Lakini haitoshi, serikali imetupatia fedha za maendeleo katika miradi mbalimbali katika mwaka wa fedha uliopita zaidi ya shilingi bilioni 7.1 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambayo mojawapo ni hii ambayo Mheshimiwa mbunge ameweza kuizungumza. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, umeshuhudia mwenyewe shule nzuri ya kisasa ambayo katika imejengwa kupitia miradi ya BOOST, na katika miradi hiyo tumepokea zaidi ya shilingi bilioni 1 bilioni 370 katika miradi hiyo ya BOOST ambayo tumetekeleza katika ujenzi wa shule mbili mpya na baadhi ya madarasa katika shule zingine.